Kwa sababu mimi nimekuzwa na burudani, nimekuzwa na entertainment. Kwa hiyo ukiona entertainment inakwenda with the new swag, unaona kwamba ni vitu vinaendelea kukua na baadhi ya vijana wapya wengi wanapata riziki. Kwa hiyo unafurahia.
Okay. Sawa, Babu Tale, tugusie hili kidogo. Vijana wengi sasa hivi wameonekana kuwekeza sana kwenye muziki, kuingia kwenye muziki, kufanya muziki, lakini ni wachache ambao wanaonekana wanapata marriage ile ambayo let's say kama wasanii wa nyuma walikuwa wanapata. Wewe kama manager unadhani kuna kitu gani ambacho pengine kinakuwa kama ukuta kwa wasanii wengi kuingia kwenye mainstream sana?
Hakuna ukuta. Mawazo ya ukuta ni mawazo finyu. Investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumposti yule, anaitwa nani yule? Umeachwa yule.
Lody Music.
Yule kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake. Ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta watu
Hacha dhana, wewe Muislamu Mkristo.
Kristo.
Dini yetu inasema hayyakum dhanna, hacha hiyo dhana. Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Hawa tuwatoe hawa kwenye industry yetu. Tusupport mziki wetu. Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana. Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Katoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Kafanya ngoma nzuri
Kuna mtu asiyempenda yule?
Wanampenda sana.
Tuache dhana, tusupport music wetu.
Sawa, hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Kwa yale maneno maneno ya tupa huku na huku.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha wasifanye. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio, eh? Ndio mnaita reward, kupongeze, eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya huko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. So imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Ni kwa sababu labda aina ya mziki pia umebadilika. Hata mziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform.
Okay.
Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa
Wapo, lakini waandishi wa habari za udaku.
platform. Acheni mtaona.
Sawa, sawa. Kwa tukiachana na hilo, uwepo wako hapo unaweza ukawapa wengine maswali. Tunafahamu ni mbunge, lakini pia ni meneja mziki. Upo kama mbunge ambaye umepewa mwaliko ama kwa pande zote mbili?
Nimealikwa kwa sababu ya nafasi yangu ya ubunge. Nimealikwa kwenye, mimi ni mbunge nasimamia kwenye kamati ya huduma ya maendeleo ya jamii. Kwenye kamati yetu kuna wizara ya michezo, burudani na sanaa. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wangu Mheshimiwa Nyongo. Lakini pia ni mwana burudani. Clouds ni sehemu ya burudani. Ukizungumza kuhusu burudani, Clouds ni sehemu ya burudani. Yeah.
Sawa, kwa maana hiyo mwingine.